All right, hi, and welcome to Story Majioni. I'm Defano the Wonder Boy. Thank you very much for taking your time to watch this video. Now, the interview segment is here, and I'm very excited because today I'm sitting with an old friend of mine, tumekawiana sana long time. If you were in Murang'a between the 2206, 207 hapo to about 2012 there, when the name Bapu ilikuwa ina ring a bell, when the name Bapu was popping, that's when basically the memories, utajua kama uko na hizo memories, you will know my guest. Na kama pia unajua ile kerende ya B4C family, you will know my guest. So pushing this creative economy in Murang'a conversation, I got an opportunity to sit down with this friend of mine ambapo since the last time tulipatana, mi nilikuwa najua yeye ni msanii. Unajua hiyo ni ka spider, unajua tuko kwa banana country, eh? By the way, the green screen behind me nimeiweka as just as a barrier between my bench and our neighbor, because the other side is my neighbor's backyard, and I don't want them to feel like they have to appear in a YouTube video every time they go back to their backyard. So I'm not, it's not a green screen, it's just a setup to make this interview happen because Billy is in Kenya and these opportunities sio mingi. If we were to talk with Billy today, we would have to do a Zoom call. Now he is in Kenya, and I'm very happy that Billy, you took your time for this interview. Asante sana. We're going to be talking creative economy. So wasanii, yeye ni msanii, lakini pia now he has taken a very new and very interesting trajectory yenye inaitwa finance. In fact, siku hizi sijui kama yeye anajiita hivyo, lakini mimi namuita Billy Finance. Bro, karibu Story Majioni.
Yes, sir. Thanks, thanks. Thank you so much.
Yeah.
Again, my name is Billy. I'm excited to be back in Kenya, most of all. I'm excited to be around Steve-O and my hometown people. It's always exciting to be home.
Man.
There's nothing better than home. You can fly to wherever you want to go, but being home is best. Home is best. East or west, home is best.
Home is best, man.
But yeah.
Yeah.
But like Steve said, I changed direction a little bit from muziki and rapping and doing poetry to now talking to people about money. And so I'm excited to be here to talk about money and content creation and all the good things.
Awesome. Awesome, man.
Yeah.
Thanks a lot, Billy. Yani, wacha nikuambie, mimi the first time I saw you, like the first time I saw you jump on stage. Unacheki?
Uh-huh.
We had a concert at Bapu and we had some kind of a rap battle-ish thing going on in a gospel concert. Unacheki? So, I was hosting it. Wasanii wakiwa pale, nikaona msanii mwingine ameruka kwa stage ameshika mic. Oh, I'm like, who is that guy? And from there mkaenda B4C kakam, mkado a lot of things. Before tuingie kwa finance na hii sekta sasa tunaongelea leo, ni memories gani zikubamba sana kutoka hizo time unaweza kumbuka?
Wow.
Zile unakare leo bo.
Maze, I think can you mention for sure ni one of them. Hiyo day nilikuwa nimeandika ma diss track kwa hao. I was upset at some things. So nikaona, ah, wacha niandike something. Alafu you never know. So nilikuwa na rap kwa kioo, kwa kioo. Alafu one day nikakutana na best fulani akaniambia, ah, kuna place, kuna church ya ma youth, kuna wako na mziki, let's go check it out. So after church nikaenda a different church na nika show up. Alafu nimeketi pale naona watu wakibattle, nikajiuliza, kwa nini mimi nisijump hapo, you know?
Yeah, man.
So nikaona jamaa mmoja ameanza kurap, nikaona I think niko na response yake. Nikainua mkono nikakimbia kwa stage and the rest is history.
Nice.
Yeah.
Awesome, awesome. Sasa mambo ika happen, a lot of young people walikuwa wasanii hiyo time na nini, na vitu zimeenda zikichange. Sasa ulienda wapi kabla tuende hapo juu? Sasa Billy haonekani mtaani, uliishia wapi?
Yeah.
Umekam Kenya kutoka wapi?
Yeah. So good question.
Yeah.
So While doing music, nikakutana na dem fulani. Tukaanza kudo music pamoja. She was a music major. She's a music major. That means alistudy music, so alikuwa naimba. Anaitwa Leslie.
Leslie.
So tukakutana, tukaanza kuimba pamoja. Tuka find that tuko na a lot in common. And this is a long way to go back to the point. But
Make the point, naisikia watu waelewe.
So tukaanza kuimba pamoja, tukaanza kutour pamoja, with B4C and everyone else. Alafu tuka find tuko na a lot in common. And then tukaanza kuona mamovie pamoja.
Hey, Netflix and chill, mamovie nini.
Akanikubali nimpeleke out. And then from then, God alikuwa na plan zake ya kutu join in marriage.
Kuwa join, yeah, man.
So we got married in 2012, July. 2012 December, Leslie akani invite niende, nikaone wazazi wake.
Watembee mtaa yao.
Yeah, so tukaenda Texas and then tukaona Texas was somewhere we would love to live. Alafu tukafikiria, man, kama tunataka kugrow family, tunataka place kuna kuwa na opportunities and this and that. And not that Murang'a hakuna opportunities, but compared to that place.
No offense by the Hii mtaa ni hard.
Yeah, tuka feel that.
Ni hard.
Yeah, so tuka move in May of 2013.
Yeah, man.
So naishi Dallas, Texas.
Dallas.
Hopefully naweza visit home mara more, but this time niko Kenya and I'm excited.
Awesome, man. Awesome. Karibu sana Kenya. Dallas by the way ni kwa kina Texas Rangers, si ndio? Huko kwa Chuck Norris, ushaicheki Chuck Norris mtaa huko?
Kwa Chuck Norris.
Ama si ati unaendaga ukiona?
In fact, my wife ameona Chuck Norris one time kwa street akitembea. Mi sijamuona, but nikimuona, nitamsimamisha na nitamwambia tuko na watch Murang'a.
Ah, manze, ingeweza sana. Manze. Big up, eh, manze. Yeah, man. Awesome, manze. Vitu zimechange sana na ni poa juu hiyo exposure, how has it changed you kutoka venye tukiwa Murang'a, unajua tukikula chapo huku kwa hoteli na nini, tukikunywa supu pale ile place. How has that being in Dallas, Texas, versus here changed you?
Again, that's a good question. I believe anytime unatoka home, unaenda to a different area, geographical area, unaenda place kuna a different culture, watu wanaongea vi different, wanaongea different language, wanakula chakula different, wanasoma vi different, wana relate vi different. Anytime una make your move, kuna kuanga na inakusomesha. First of all, you get educated na ina cause u change perspective. So I think nimechange perspective on a lot of things. Nimechange perspective na venye mi think kuhusu relationships. Nimechange perspective venye mi think kuhusu food. Sasa hii na appreciate ugali sana.
Sembe ni noma, eh?
Sembe kupata unless nijipikie kwangu.
Manze.
Hakuna mtu mwingine anakupikia.
Man.
Yeah, as in ina kuchange venye hata unaona watu.
Venye unaangalia watu na nini.
You know? Juu uko home umezoea watu, ah, ucio ni wa Kamau, akang'ethe. Alafu ukienda place nyingine uone venye wana relate na each other, unarudi home unaona, hapo kuna difference.
Oh, ni kama Ni kama si waga tumezoeana sana, eh?
Sisi tumezoeana sana.
Si waga na kuzoeana mbaya, eh?
Kuzoeana mbaya, lakini pia tunapendana sana.
Oh, So ni balance.
Unaona? Kuna balance. Kama saa hii best yetu akipita hapa kaa tuna do interview, anaweza simama atusalimie. But kaa niko Dallas, best yangu anaweza pita nje ya hao yangu na hata asisimame.
Jua hakuna,
Ameenda. Hakuna hiyo, oh, dede hanyu.
hakuna hiyo social sana. Uko hana hata, kusalimiana tu.
Ati ni aje tukunywe chai, hakuna kitu kaa hiyo.
Hiyo warmth fulani yenye iko huku, eh.
Yeah, so
Ah, ni vile watu wengine huizidisha, sasa inabaki ni kuzoeana, but actually it's a good thing, si ndio?
I think it's a good thing. I believe it's a good thing.
Yeah. Awesome, awesome manze. So na sisi tuko huku Murang'a, Murang'a ime change, kulicome devolution. Of course uliacha devolution. Ah, uliacha ikiingia.
Niliacha ikiingia.
So tulipata governor. Governor wa kwanza alikuwa anaitwa Mwangi wa Iria mwenyewe sasa anatoka.
Namjua huyo.
Umecheki kwa media, eh? Sasa Kumekaa vitu mingi, but ile area haijai grow sana ni area ya creative economy hii, ati hakuna ma TV show, hakuna ma movies unasikia zikishutiwa huku ama nini. Kuna msee mmoja ameinvest media house pale Mukoyo. Anaitwa Mr. Kuri, ameka channel inaitwa Desak TV. In fact, I've done some work there.
Ah, nice.
Ile we ni player, alafu kuna local club imeformiwa, una join. Na nimeona ni yeye tu, alafu sasa kuna Radio Maria. Unakumbuka Radio Maria was there when you left.
Radio Maria hata tulikuwa huko. Yeah.
Hata tulikuwa tunapiga show na nyinyi huko usiku.
Tulikuwa na show huko.
We had some good laughs there as well.
Yeah. Oh yeah.
Now lakini hii element ya the social media and now venye nimemention hizo ma TV show na manini haziko mingi. Hata wale wasanii hutokea, like we have some guys who are doing well nationally, akina Jonarto, akina nani, wametoka Murang'a, lakini imebidi uende Nairobi. Umeona? So what we are trying to do with this conversation is try to sort of enlighten wale wasee wako huku ni nini, what can we do from here that without having to go out there, and then of course trying to link with the out there ndio wajue kuna talent huku wanaweza tumia for casting as kama casting agents or whatever. But wewe ukiangalia huku Murang'a venye unajua na venye uko exposed na Dallas and basically the American cities you have been to, ni nini wasee huku tunaweza jituma sekta gani? Ni vipi tunaweza jituma kama content creators to make dough, of course, to make dough, juu enyewe tuko na internet, masimu ziko, wasee wako nazo, makamenje, kuna hizo skills za shooting and editing na nini na nini. Na ile profile uko nayo US bado mi ndo naweza create a Facebook ama TikTok ama wapi. Ni aje unaweza advice wasee sasa huku mtaani venye wanaweza ingia kwa hiyo sekta? Sasa wewe tuchanue manzee venye tunaweza cheza na hiyo, siku hizi inaitwa mboka, hiyo wera how can we make employment, tunaweza fanya hiyo mboka aje vile inafaa?
Mboka. Wow. Yeah.
Yeah.
I think tunaweza anza na juu umemention kuna creativity. Kuna internet. Watu wako na simu. In fact, wacha tuanze hapo.
Ready.
Kama uko na simu already uko exposed to dunia nzima.
Essentially, yeah.
You know? Kama uko na phone, hauhitaji laptop, hauhitaji desktop, hauhitaji satellite, hauhitaji these big things zenye I think sometimes iko in our minds tuna imagine I need all these big things.
Studio.
Hata uhitaji pesa mingi, unahitaji tu internet kwa hao, na saa zingine unaweza enda cyber. Juu let's think about Apple. Apple ilianzishwa kwa garage. Kuna mtu, yeah, majamaa wawili walikuwa kwa garage, place wazazi wao wamepark gari, wakaketi hapo na stool mbili, wakakame up na hizi simu zenye zinatumiwa.
Manze. Natumiwa dunia mzima.
Sahi Apple ndio the largest company in the whole world. I think wako worth almost 2.1 trillion. So some of the biggest companies in the world hazikuanzwa in the big cities, hazikuanzishwa Nairobi ama New York ama Los Angeles ama Tokyo ama Shanghai. Zilianzishwa na majamaa wawili ama watatu ama mademu wawili na watatu kwa bedroom.
Base fulani tu kwa chuo.
Yeah, in fact hata saa hii ukienda TikTok, the biggest stars on TikTok and the biggest stars on Instagram wana record kwa hao. Wako na simu kaa yenye wewe, mi na wewe tuko nayo, na that's it.
That's it.
Simu wanakaa kwa hao, wanaandika ka script, ah, nataka kuchekesha watu, wacha niandike tu jokes tuwili tutatu, nijirecord kwa simu. Hata sihitaji kuedit, najitime tu na record hiyo joke, alafu naacha iende ifanye kenye itafanya. Na watu wengi wako social media wanatafuta kucheka, wanatafuta ka education, wanatafuta mtu anaweza connect na yeye. Mi nikiona video yako umerecord kwa bedroom, kuna connection niko nayo na wewe more than mtu mwenye ameset up kistudio.
Ako kwa kistudio, mazee.
Unaona, juu nikiona kistudio already na imagine, hao wamespend pesa ngapi hapo. But nikiona kitanda yako kwa background, Na imagine authentic.
Hiyo inakaa authentic tu sana.
Na unajua sisi wote tuko na bedroom, hata kama unaishi kwa room moja, hiyo ndio kitu yenye uko nayo sahi.
Wapi hata kama ni bed sitter, eh.
I think kenye najaribu kusema ni kenye unahitaji already uko nayo.
Yeah.
Unaona?
Wow.
Ka uko home, uko na hao na uko na kasimu.
Wow. Yeah.
Let's say budget yako ni simu tu sahi.
Yeah. Hiyo tenje tu venye iko na kamera na iko na venye inaweza access mneti.
Hiyo moja ndo nahitaji.
Yeah.
Na ukianza kutafuta talent, kwanza wewe tengeneza hizo simple videos hapo kwenyu, hapo kwa hao.
Yes.
Kama unahitaji props ama kama unahitaji mabeste, call mabeste zako.
Yeah.
But again, to go back to my original point, hata mabeste hawahitajiki in the initial stages.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu uki include mabeste, so utaanza kuinclude lunch, utaanza kuinclude nduthi, sijui ati wakue hapo.
Itabidi wawe hapo. Yeah.
No, you don't need any of that.
Yeah. Yeah. Yeah.
To start with, ni wewe na ingenuity yako na creativity yako na time, na the most important thing, consistency.
Consistency. Hebu expound hapo.
Okay, so wacha ni give my story.
Yeah.
Consistency, na I was sharing with you before cameras turned on.
Yes. Yeah.
So mi nilianza kupost on Instagram November of 2021. Nilikuwa nimedecide niche yangu ni personal finance, na tutaongea about that as we go on. And then nikaanza kupost once a week. Nikipost once a week, nilikuwa na get one follow a week. So na post video moja, na get one follower. And then the next week na post another video na get one follower. Jamaa fulani akaniambia, jaribu post two videos per week. Nikaanza kupost two videos. Nikaanza kuget three followers a week. Alafu vile niliendelea kulearn, na just hizi si video ati nimeedit, ati they're the best quality, I have the best phone, the best camera. Ni ile simu nilikuwa nayo at that time, naandika ka script, na post. Alafu nikalearn that if you post every day for 30 days, magic happens. So nikaona hiyo consistency, nikaanza kupost kila siku. Kila siku na post na get 25 followers. And I'm not saying it's about followers. I'm just saying that if that is your goal, to get more followers so you can monetize your content, utabidi.
Kuna There you go.
So nikaanza kuget every day na get one follower.
Yeah.
So nilienda for one follower a week to one follower a day.
One a day, man, that's a growth.
Alafu, yes, alafu the more na post, consistency, the more na post, I'm getting better at recording the video itself and capturing the audio.
Yes.
So ikakuja 5 followers a day, and then by 3 weeks ago ikakuwa 25 followers a day. Now, I think hiyo yote na attribute to consistency, because two things: watu wenye wana follow my content wakaona huyu jamaa ana post kila siku, I'm looking forward to see his content. Alafu the algorithm, the Instagram algorithm, ikafigure out huyu creator ana post kila siku. He doesn't have the best content, but he has more content compared to people in a similar position. So your consistency imeni grow in terms of grow followers na kugrow content. Alafu inani push nikuwe much better. Now in the future I'll probably have a team and whatnot, but that's not needed.
At the moment you're making it on your own.
On your own. Na you can leverage that for your business. Kama uko hapo unafikiria nataka kuwa actor, nataka kuonekana kwa those big shows. In fact, niko na like 100 examples of that. Majamaa, mtu anaandika ka script, unaka record very quickly, 1 minute. Post kila siku for 30 days. You'll be surprised what happens. So unajipatia 30-day challenge. Alafu hiyo ikiisha unajipatia 21-day challenge. Una take 2 days break kurelax, kurecover, kurejuvenate, even kurelax your creative juices. Juu creativity ikienda hivi sana, you can go cuckoo.
Inabidi.
But I've seen people being picked up to be in movies and commercials and advertisements from posting on social media. Like nilikuwa Instagram like an hour ago na kuna dem fulani anaitwa Jenna Bandi.
Wow. Yeah.
Yeye alikuwa tu ana post about kushoot basketball. Kila saa ana post, "Oh, check, check venye na shoot, check venye na shoot." NBA imempatia promotion a post kuhusu the NBA finals zenye zinaendelea saa hii. So hiyo check hata usitake kujua analipwa how much.
Yeah, that's what I'm thinking in my mind.
Yeah. Na ilikuwa tu kamera, anaseti kamera pale kwa mti, in fact kwa mti, anaweka kwa mti, anachukua basketball, anashoot, anasema, "Yee!"
Anashoot.
Just that. Na I mean, you will not believe how many people are out there waiting to see your talent so they can give you a call.
Vile uko wewe, si ati wewe.
Hivyo venye uko. Yeah, juu wanataka wewe, hawataki props na
Wow.
yeah.
Noma sana. Nataka tukule break moja. Tukirudi tuingie story za personal finance. Juu hapo ndo nataka tumalizie hiyo convo, but before sasa to pick up on this, tutaongea about sasa now what are some of the things you do, some more tips to make now money. Juu umeguzia tukimalizia venye unaweza pewa endorsement ama upewe nini nini. Tutaguza hiyo kidogo tukirudi. Ladies and gentlemen, I'm talking to Billy Finance. Wazee, best yangu for many years, he now lives in Dallas, Texas. He's in Kenya visiting his home country. Manzee amekaa mtaani, tukabidi tupige hii conversation. Hata kama set bado iko under construction, hii conversation iendelee juu the creative economy has to rise in Murang'a County manzee. Tunataka masinema zimekiwe huku, tunataka Netflix ishoot maprogi huku, wabuy content kutoka kwa wale maproducer wako huku. Tuko na malocations, tuko na actors, yani tuko na hizo vitu zote. Ndio maana tunajaribu, cause hii economy iko na it's out there, mbona isiwe hapa? Si ndio kama vile nduthi zilikam. Acha hata na hii kam pia.
Kuna kitu haiwezi come huku.
Na yeye manze. Naisha kam. You're watching Story Majioni. I'm Defano the Wonder Boy. Thank you. We'll be right back. All right, ladies and gentlemen, welcome back to Story Majioni. I'm Defano the Wonder Boy. I'm still here with the Billy Finance manze. Oh guys, amekuwa akituelezea how you can start your, yani vile unaweza anza mboka hii kwa hii social media ukitumia tenje yako, ukitumia simu yako pale tu mtaani ukipost zile vitu yani wewe una experience. Yani si lazima ati utafute studios juu mtafutane na mbogi mzima. You can actually just do something in your where you are, place huko yani hadi hata kibandani, si ndio?
Yep.
Manze, ndio maana hata mimi nimejituma nikasema ni aje, acha tuanze hii conversation hapa tukisonga mbele. So now tulikuwa tuseme tuongee, tuangalie about do kumake pesa kwa hii social media, Alafu ndo tumalizie na venye sasa unaweza imanage pale hivyo kwa personal finance. Si ndio? So wase wana make do, do iko wapi huko social media manze? Mkwanja iko pande gani?
Ah, man, good question. So social media iko na many ways za ku make dough. Na nilikuwa na share na wewe kuna watu wameni approach. But bado hata mimi bado sikuwa nimeweka my ducks in a row. But
Tumebidi uzipigie benja zikae fiti.
Yeah, so lazima hata mimi niko my ducks in a row. But I think, not I think, but I believe one way ya kumake dough social media ni a paid promotion.
Paid promotion.
So paid promotion. So paid promotion inaweza kuwa tuseme Blue Band. Blue Band wamekuwa wakiwatch video zangu. They think I'm pretty funny. So wanasema, "Hey, ni aje? Create."
Na hicho kigari kikapita hapa bwana.
Hiyo imeharibu.
Hiyo I hope ni kigari ya trash manze. Hapa cha
Talking about Blue Band, box yenye iko juu ni ya Blue Band.
hadi kina box ya Blue Band. Blue Band, please call me. I will link you up to Billy. You can do something. Yeah.
So like I was saying,
Msee ana watch content yako, they think you're funny.
Yeah, so inaanza na your followers. So your followers like your content. Alafu huwezi jua nani ana watch your content. Jua unatengeneza content, unarusha Facebook ama TikTok.
ama Instagram ama Snapchat yenye uko nayo. Bora si MySpace, juu hakuna mtu anajua MySpace anymore. But so unaiweka out, alafu believe it or not, these companies, their executives ni watu wako social media, so wanaona content, alafu wakiona content wana relate nayo, wanaweza decide kudo a paid promotion, which is when wanakucall ama wanakutumia email, wanasema, "Hey, tengeneza content yenye inaweza promote our brand." Na kama wewe una feel hiyo brand ina resonate na wewe, juu kuna brands zinaweza kucall useme, "Ai,
Zi, asante.
yeah, asante kwa job, but hatuwezi this week." But ukifeel una resonate na hiyo brand, then una create content, then they pay you for posting that content on your page. So that's one way. Na hiyo sasa ina depend na how many followers you have, how many views you have, na obviously your style of content. Alafu sasa, so ikikam kwa paid promotion, itakuwa depending on how many people you have, check yako itakatwa hivyo.
Ah, kulingana na uzito wa crowd yako.
So, kulingana na uzito wa crowd. But that's just one way.
Okay. Yeah.
A second way would be wanakuchukua wewe as the content creator, wanakuweka kwa promotion yao. Kama wanafanya advertisement yao,
Unatokea kwa hiyo ad.
yeah, wanasema, "Wewe kuja, sisi tunauzanga vitabu. Wewe kuja kwa bookshop yetu, tuna shoot commercial yetu ama advertisement yetu, wewe ukue hapo and
Ufanye job, ulipwe, urudi mtaani.
yeah, ufanye job, ulipwe, wewe uende zako."
Yeah.
Na the best thing about that is ukiwapo kwa site yao, wewe bado uko na kamera yako, wewe bado una shoot ma behind the scenes, juu hiyo yote ni content.
Una create content huko bado.
Hiyo yote ni content. Unajua bado unaweza wacall uambie, "Ni aje, ile commercial tulishoot na nyinyi, si munisambazie," juu ni intellectual property.
Nisukume pia na huko pia. Eh.
Ni intellectual property yako juu your face and likeness iko hapo.
Ni wewe uko hapo.
Na obviously kuna a lot more that goes into that, but hiyo word nimerusha hapo, intellectual property, hiyo pia unaweza kuwa unalipwa sana nayo as a content creator, juu ukirusha content nje, kuna mtu anaweza sema, "Kuna video ulitengeneza 2 months ago, ina resonate na our brand.
Kiki aje. Eh.
Can we use it to promote our brand, or can I use it to promote my brand?" Alafu wanakuuliza, "Unatakaje?"
Unadate.
Unaona? Sasa unawaambia, "Mimi kulingana venye najijua na kulingana na reach na content yangu na audience yangu na time yangu," unawaquotia.
Awesome. Yeah. Yeah.
So that's something to think about while you create your content.
Yeah.
What is your worth?
Yeah.
You know?
Lazima pia hapo sasa, hapo ni kujiamini juu unaweza jiuza cheap ama useme ile pesa inafaa na waone pia wewe umesema kitu poa na wakujenga bado hiyo.
Hapo sasa unajiamini, yeah. Yeah, in fact watu wengi huwa wanajisell short. Na hapo sasa tunaweza ingia kwa negotiation.
Yeah.
Ukiulizwa what is your worth, huwezi anza chini. Hiyo ni conversation ya another day. But
Unajua watu huogopa, utawaambia do mob waseme hapana, huyu msee hatuwezi work na yeye.
yeah.
So ni risk, una advice msee atake hiyo risk aseme do fulani tu, yani kiwango, usiseme chini.
Usiseme chini. In fact, wakikuuliza how much you want, na hii ni negotiation trick unaweza tumia hata kwa job, mahali job huko. Ukiongea na boss kuhusu a pay raise, unawauliza, "What is your budget?" Usijibu swali yote kabla umejua budget. Juu most of these companies, let me not say most, but some of these big companies, they have massive marketing budgets. Massive.
Manze.
So wakikuja kwako, si eti ni pesa hawana.
Unaweza Yeah.
Ni wewe wanataka, si eti ni pesa hawana.
Na wanakuuliza hivyo ndo wakulipe venye una pesa, yani una feel, wana feel na ni worth.
Yeah. My brother-in-law aliulizwa like 3 weeks ago.
Noma. Yeah.
Anachezanga guitar, ako kwa TikTok, look for him, A Soul Called Joel. Anachezanga guitar na anafanya meditation. So gig yake ya kwanza,
You said A Soul Called Joe.
A Soul Called Joel.
Okay, I put it on the video that I so for people to find it.
Yeah, if you can. Yeah.
Yeah.
Yeah, so aliulizwa, "How much do you want for a 3-day gig?" Akasema one number, Wakamuuliza, "Wewe venye uko na followers wengi hivyo, umesema hii pesa kwa nini?"
Mpaka wakashtu, oh,
Walishtuka.
amewambia pesa less.
Amewambia pesa less juu hiyo event walikuwa naenda ilikuwa nalipwa, I think ilikuwa kama 6000 ama $7000 kuingia kwa hiyo event, na kulikuwa na watu kama 800 huko. So venye walimuuliza, yeye alisema, "Unajua mi ni boy tu, we nilipe tu hivi." Akamwambia, "Uko sure wewe?" So hiyo opportunity alichukua kama lesson. So next time ukiulizwa unatakaje, anza na kuuliza, nyinyi budget yenyu inakaaje? So wakikwambia budget ni milioni 1, wewe unajijua, wewe unasema, "Ah, mimi basi I think tutaanza 70K hapo." But hiyo ni just example. But hiyo pia ni skill unaweza tumia ukiwa job.
Anywhere, yeah.
Ukienda kuapply job, unaulizwa, hii unataka tukulipe aje? Usiseme ati 5K ama 3K ama 20K. Wewe waulize, nyinyi budget yenyu ina allow?
Yeah, na allow mmejipangaje?
Hapo sasa muta negotiate poa. And then the last thing, not the last thing, but one of the major things how you can leverage social media to make money is have your own business.
To make money.
Kama wewe ni businessman ama kama uko na side hustle,
Kama hiyo ndio jina pita.
kama wewe ni mtu wa nduthi, in fact, perfect example, kama wewe ni mtu wa nduthi, ukuwe na ka link hapo juu, unaambia watu, enda kwa hiyo link ununue my merchandise, ama ubook appointment na mimi, ama ununue, I don't know, kitu nimepromote.
Mzee wa nduthi.
So social media inaweza kulipa in so many ways, but hizo three ways nimemention ndio zinaonekana.
Ndio mainly. Paid promotion, pale hivo IP, like unalipiwa videos ushafanya, and then of course they sasa kuuza merchandise yako, like now the e-commerce side of things.
Paid promotion, intellectual property, kuuza vitu zako. That's right.
Na pale hivyo IP ni ile wanaweza kukuita umake advert kwao ama watumie video ushafanya, maybe hata kama ni wimbo tuseme.
Yeah.
Yeah, right.
In fact, wasanii wanaweza maximize sana juu, in the same breath unaweza imba nyimbo zako kwa social media, ama unaweza iweka tu play in the background wewe ukisema vitu zako, alafu unaiplug. Inaweza kuwa pale kwa link, ni aje, ukimaliza kusikiza hii speech yangu, enda kwa link, buy song zangu hapo, ama enda kwa link unibook nikam event kwako.
Yeah. Awesome.
Yeah.
Wow, wasee jitumeni, kazi ni kujituma sasa. Kazi ni kujituma na tutazidi na hii conversation. Please subscribe, like the video and let us know what you think in the comments below. Songa mbele, Billy, sasa watu tusha make do. Tumeomoka, tuko na tuhehegete pesa na ikonia tuko simanage ati how the sasa juu hiyo ndio shida ya wasanii saa ingine. Mado zinakam alafu saa ingine haziko, zinakam saa ingine haziko. So wakati hii dry period tutatumiaje hii pesa tuko nayo ndo tuna survive season zote?
Good question.
Yeah.
So ukianza kufikiria story ya personal finance, na hopefully sita mix both cultures too much, so the Kenyan culture and the American culture.
The American culture, yeah.
Hopefully I don't mix it too much, but kuna zile underlying, well, not probably not underlying, but kuna zile basic personal finance elements that you need to have or know to survive in whatever culture. I think the first one is, first of all, you have to make the money.
Make the money. Make the money.
Kwanza tengeneza do.
Mula.
And sometimes it doesn't, you don't have to be a millionaire to be happy. So kwanza ukuwe na avenues zenye, ukuwe na streams of income. Kama uko na job, jua una make how much kwa hiyo job. Kuna watu wanapatanga tu ka check, ama kuna watu inatumwa kwa bank, hata wajuangi ni how much. Wewe spend tu. Jua ni how much inaingia. Na kama uko na business, jua ni pesa ngapi zinaingia. And then once you know how much you're making, lipa tax.
Lazima tuanze hapo.
Lipa tax manze. Mi zangu nililipa juzi juu yenyewe imekuwa ikinibother sana na ni area tricky.
Yeah.
So lipa tax.
But let me pause on that first.
Yeah.
Juu kama wewe ni small business, kama uko na biashara ndogo, tax is actually the last thing you want to pay. And I'll explain why. Juu kama uko na pesa inaingia, jilipe kwanza. Juu ni wewe ulifanya hiyo kazi.
Jilipe juu.
Jilipe, enda ukule, enda ubuy nguo, lipa nyumba, nunua dawa kama wewe ni msick, jilipe kwanza. Hiyo ni cardinal rule of law in money. Unwritten rules.
Ni kama yenyewe itabidi ufanye hivyo kwanza.
Juu unajimotivate.
Wewe ndio umetafuta hiyo pesa.
Yeah, unajimotivate. Usipojimotivate, hautataka kutafuta hiyo pesa next month.
Utakuwa grumpy na story ya kutafuta pesa.
Yeah. Utakuwa hii pesa inaingianga inatoka na sijawahi iona.
Inaenda wapi?
You know?
Yeah.
Na hiyo by the way ni unconventional thinking. Juu watu wengi wamezoeshwa ukipata pesa enda ulipe watu kwanza. Ukipata pesa jilipe kwanza. Kula kwanza, shiba, lala. You know?
Yeah, manze.
Kuwa healthy kwanza juu what's the use of the money if you're not healthy? If you can't spend it, you know?
Bila hiyo, yeah, true.
And then so after ume identify hiyo pesa imeingia, utaenda kwa
Tukiondokea yes.
pay the bills, pay the bills, save about 15 to 20% of how much you make. So kama make kitu kama 5K, 15 to 20% itakuwa kitu, I guess, 500, 600 hapo.
Yeah.
Hiyo weka kando. Na hizi kuna watu hawawezi, but the basic foundation of how to steward your money, of how to spend your money and know how to spend it well, ni 15-20% weka kando.
Save money.
Save money.
Uiweke mahali huiguzi.
Mahali huguzi.
Nice.
Watu wengi watakwambia weke kwa high yield savings account. So si savings account ile ya kawaida. Juu ile ya kawaida inakupatia kitu ka 0.0001 interest.
Ah.
Lakini ka high yield at least kanakupatia 0.1%. So high yield savings account.
Yeah. Sasa hiyo sasa ni kumaanisha hapo kwa savings itabidi sasa ufuate nikaa msee wa banki hivi ama mahali unapata hiyo mahali unaweza zieka.
And then yeah, so hiyo lazima ukuwe na bank.
Alright. Account.
Si advisable kuweka pesa chini ya mattress juu kuna inflation.
Manze. Yeah.
Unaona, ka pesa yako imekaa tu kwa hao, haigain hiyo interest yenye inaweza gain ukiweka kwa bank. Na hiyo ndio difference I think watu wengi, especially in our culture, hatuna. Unadhani, I think ni myth.
Pesa ni yako uko nayo hapo zile.
Unadhani nikiweka pesa kwa hao iko more safe than nikiweka kwa bank. The truth is pesa kwa hao hata si safe.
True.
Unaona?
True.
Na pesa yako ikiibiwa kwa bank, bank iko na insurance. Bank bado itakupatia pesa yako. Na pesa yako ikiibiwa kwa hao, hiyo ni wewe.
Wewe ni wewe, uko zile hata uambie, hata hutaki kuambia watu.
Yeah. So yeah.
Yeah.
So know how much money coming in, save, have a budget.
Awesome. Yes, save. Yes.
So ukiwa na budget, budget itadeal na vitu mingi. Itakushow how much uko nayo, how much una save, how much una spend, how much una invest, na how much una waste.
Hiyo hata ndio key sasa. Yeah, uko zile mimi ndio unaenda wapi hapa?
Yeah.
Nice.
So I think that's a good place to start.
Wow.
Now ukikam kuinvest, I think in the context of Kenya right now, tafuta bank yenye inakuwa allowed to invest with companies that are outside Kenya.
Yeah. Yeah.
I think the best investment for us in Kenya right now is small businesses na real estate na technology.
Small businesses, real estate, tech.
Tech. And I know there are obviously so many others out there. Unaweza invest kwa msanii, unaweza invest na I think author, ukiona mtu anajua kuandika vitabu, unaweza invest in them. As in, what I'm trying to say, investment si stock exchange pekee. Ukiona opportunity inaleta pesa, that is your investment. You know?
Okay, yeah.
Ukiona jamaa fulani anajua kuendesha nduthi na anajua kuzimanage, buyia huyo msee nduthi tano, huyo ndio atakutengenezea pesa.
Hiyo pesa yako iko hapo.
You know?
Hiyo ni unconventional sana. Juu wenyewe wase udhani Nikiwa na do lazima mimi ni invest mimi, yani biashara yenye na do mimi mwenyewe.
Yeah.
Kama ni bucha nikiweka, mimi ndio niko hapo nikata nyama.
Si lazima, juu unaweza kuwa unapenda hiyo biashara but hutaki kuwa hapo, ama hauna time ya kukaa hapo.
Ama we si mzii kwa hiyo biashara.
Ama we si mzii kwa hiyo biashara. Kama mi nilijua mimi si mnoma kwa kuimba, but wife yangu ni noma sana kwa kuimba. So mi nikiingiza do naweza muweka yeye kwa studio arun hiyo biashara. Ako passionate na anaijua. Unaona? Ama nione Steve ako poa kwa stories za kuedit na video na all of that, all that and that. Mi nikiona content yangu nitaenda kwa Steve anitengenezee. Na the richest man in the world wamedo hivyo. Kama Tesla, sijaona Tesla mingi Kenya, but Tesla is a very big company.
It's a very big company out there. Ziko Kenya lakini ni moja moja hapa kule.
Yeah, huyo jamaa hakutokea na hiyo jina Tesla. Alisikia mtu fulani hapo akisema jina Tesla, akasema, tumesema Tesla. Si uniuzie hiyo jina. So yeye ako poa story ya technology, but hayuko poa ku come up na ideas kama hizo. So akasema hii team mtakuwa mna come up na majina za products zetu. So nyinyi mna come up na product, mi nawalipa. I invest in you, you give me your business, you make me rich.
Give me something I can. Na ni mutually beneficial juu msee wa ku create hiyo ndio Kenya yako nayo.
Yeah. So eventually ni wewe utaanza hizo initiative.
Yeah.
But as you go, una identify who can do it better than me. You know, who can do it better than me? They can do it better than me. Nampatia wewe. Wewe endelea kugrow hiyo. You know, and I'm making it sound easy.
Yeah.
It's not easy. Juu hakuna biashara easy.
Yeah, lazima ujitume hapo sana.
Oh yeah, mingi zitafail, utapoteza pesa, utatukanwa, utarushwa nje. But if you're persistent and consistent, you know, something may come out of it.
Yeah.
Yep.
Wow, that's just profound. Yani itabidi tuchew on that. Hii ni ile inabidi una pause, unarudi, unaanza mahali alianza, tunasikiza tena. And of course I'll be doing short recaps of this interview juu wenyewe this is really profound. Eh? Kwa hivyo manze hapo nje kazi ni kujituma.
Yeah.
Sahii uhondo ndio hiyo. I'm sure
Yeah.
you have had something that is of value that you can actually start implementing hata leo isonge mbele na kuleta difference kwa kitu una try kudo. So manze, najua camera one imeisha, but camera hiyo camera is still rolling, so na audio bado ina roll, tutazidi.
Yeah. Absolutely.
Kuna historia ya like the technology out there, kama sasa venye wewe uliishia internet ya huko na huku, nye mna buy bundles ama mna access to ile ya keja and ama nikaa saa vile sisi tuna buy bundles huku hivi
Ah, ni both.
net huko mnaduaje?
Ni both. Ni both. Unaweza buy bundles ama unaweza buy mwezi ikianza, unaweza buy unlimited text, call and internet.
Limited, eh.
Alafu yeah.
Hivyo hivyo tu kama hizi hapa.
But sasa I think the thing na huko ni inaenda haraka sana. Already tuko na 5G. Like already karibu kila mtu ako na 5G.
Yeah.
So ni the same, it's just that already wao like wanasonga na 6G itakuwa hapa within 6 months. Hakuna mtu anasema, but you just know. You know?
Na sisi bado tuko 3G, mtu wangu, places zingine 4G, na sasa 4G ndio ati sasa ndio kiwango, eh.
I know. Oh, mazee. Yeah.
Anyways, alafu nikuulize, kuna sasa in terms of tofauti ya place tuko na out there, ni are there some trends that are already picking up there, maybe zenye hazija come, hazija surface kwa internet? Are there trends maybe unaona na maybe unaona zitacome huku bado, lakini huku hujaona watu wakibehave hivyo ama watu wakifanya vitu kama hizo? Ni poa sana utuchapie vitu kama hizo maybe a way to do things.
Yeah.
Kama sasa kama ungekam ile nyonde.
Hiyo kwanza inaongeza sound effect poa.
Yo, ni natural. So Kama Uber, venye ilianza huko, ilianza alafu ikakamna huku hivi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nini nini, kuna vitu zuanza alafu zinakamna huku hivi. Of course internet has become the great equalizer whereby if something is happening out there, I can also be able to see it.
Yeah. Oh yeah. Inatembea quickly. Yeah.
But kuna trend yo maybe umecheki ambapo unaweza mention na yenye hujaona Kenya sana, unaweza chapia wase.
Oh wow. Sidhani kama kuna trend mpya.
Ni hii social tu venye unatuchanua watu ile kujituma.
I think ni social media tu. Juu I think also juu pia mi niko involved na social media sana. I think ni hizo trends tu za social media ndio.
Yeah. Hapo ndo maneno bado ni mpya, bado ni moto hiyo.
Yeah, bado ni yeah.
Yeah.
I think kama Kenyans na kuna Kenyans wame embrace social media sana.
Kuna wase wanakula huko sana.
Yeah.
Ma channels ni mingi, kuna wase sasa hiyo ndio mboka kabisa.
Yeah. Yeah.
So it's about especially, lakini hawa wase ni sana sana area za Nairobi area, hizi more bigger urban city centers.
Watu wako tao. Yeah. Yeah.
No rĩu gũkũ Murang'a rĩ, kwĩna andũ arĩa kuna wase unapatana mtaani anataka kuanza podcast, kuna mwenye anapostigi to TikTok, wase wana post post hizo to lip sync na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini not in such a, yani si hatuwezi sema ni industry, unacheki. Hakuna wase yani nimesikia huku locally Murang'a ati msee ana make do hiyo ki social media ati ya hizo ma paid promotion hizo manini hazija nini ile bado hazijaingia kabisa.
Yeah. Yeah. Hazijaingia kabisa.
So tuseme for us that's really our takeaway. That's our new thing that is happening out there that has not.
Yeah. And I think that that brings you back to consistency.
Yeah.
If ukidecide this is my niche, tuseme niche yangu ni ukulima.
Yeah.
Ukidecide this is my niche na nitakuwa na post kila siku something about ukulima.
Yeah. Yeah.
Kama mimi niko kwa shamba nimevaa maboots, naangalia mandizi, naangalia nyanya, naangalia kitunguu, naangalia this and that. Naonyesha watu kulima. Watu wengi hawajui kulima. In fact, kama watoto wangu hawajawahi ona kuku until this week. Hawajawahi ona kuku live.
Like, wanaionaga kwa video alafu sasa huku na kwa plate.
Yeah. Yeah. So ukakamna, unaongea mambo ya ukulima, unaongea mambo ya farm, mambo ya farming, mambo ya kuku, what to do na how to keep chickens, vitu kama hizo. Ukiwa consistent, utakuwa na your own audience. Unaona, juu audience yote haitakangi kila kitu. Kila mtu ako na audience yake, kila mtu ako na kenye anataka. Na ukikuwa consistent na hiyo content, utaanza kuona the fruits.
Yeah.
Alafu hopefully kuna watu wanaona your content, wanakuwa inspired in the same area.
Yeah.
Ukipata watu tatu nne waanze ka movement kama venye ulimention before, si nikaa ilianza ka movement ka waimbaji, macomedian waka open up, kukakuwa nako ka movement na kanaanza na mtu mmoja, kukuwa nako ka movement, utaanza kuona hizo fruits.
Yeah.
Sio guaranteed juu obviously kuna watu wata blaze the trail, they won't get any returns, but wenye wata come after wao ndio wataona ile path ulitucreatia ndio hii sasa tunaanza kuvuna.
Yeah. Yeah. Wanaenjoy kula fruits, eh. Noma sana, noma sana. Kuna hizi story tunasikia za AI, kuna hizi story za especially AI na hizi maneno ya internet 3.0, sijui ma NFT, web 3.0, ma NFT.
Yeah. Web 3.0. Yeah.
Hizo ni vitu gani mazee? Hizo naona ati ni wasee wanachora tu stuff na wasee wanauza, wana make dough. Ni nini hizo jo?
So wacha tuanze na kusema hakuna kitu mpya imekam sahi. Acha tuanze hapo.
Eh?
Juu NFT it's a non-fungible token, which means, yeah, it's a picture or a song.
Non-fungible token.
It's a piece of art that cannot be replicated. So it's a one of one. So tuseme kama hii simu, tupige picha hii simu, alafu tuitokenize. So hiyo picha moja ndio ina exist ya hii simu, na hakuna mtu anaweza make another Picture like that. So your process inaitwa minting. So when you mint a piece of art and then you assign it a value, when una decide hii picha, hii simu nitaiuza 10 bob, ni wewe una decide, alafu unaiupload, alafu kuna thousands of other people, like-minded people, nasema, "Eh, umeona hiyo picha? Hiyo picha ni noma, mi nitaibuy for 10 bob." So mtu mwingine anaibuy. Sasa hapo inaitwa greater fools theory. So ni nani ataendelea kuinunua na kuiongeza price to where itakuwa ridiculous, which is where NFTs are right now. Ni mtu na here's why I said it's not new. Think of zile video game zote umewahi cheza. Hizo video game zote ni NFTs. Juu ni mtu alichora kitu, akaianimate, it's now a video.
Ito tu image, tu nini.
And then you just make sure that it's one of one. Hakuna mtu mwingine ako na hiyo kitu. That makes it a non-fungible token.
NFT.
So upige picha ya hii kiti, alafu tuimint tuseme kwa website kama rarible.com ama kwa OpenSea.
Yeah, that's what I wanted to ask. What is minting?
So minting ni hiyo process ya ku make an art a non-fungible token.
So it's done by you have to like submit it to a website or whatever. Yeah, okay, that's what it is.
Yes, so kuna website ziko created to enable minting. So you just, yeah, and you really just upload a picture and then the website converts it into a non-fungible token to where there will never be a second picture just like that.
Hizo una mention kadhaa kadhaa. Okay. Right. Just like that.
Never ever. So hiyo tu ndio ina make special.
Noma. Na ni kitu unaweza sema ni kitu wase wanadu. As in, because the creating is easy, but what about hiyo process ingine? Hiyo ya kutokenize hiyo ni do.
So hiyo kutokenize, yeah, ina cost do, inaitwa gas fees.
Yeah.
Just the way you create something and the labor it costs you, you have to pay for that.
You have to pay for that. Okay.
So when you mint an NFT, unalipa what's called a gas fee na unalipa ukitumia crypto.
Yeah.
So huwezi tumia ati 1 shilling ama $1. Lazima ubuy Ethereum ama ubuy Polygon ama Solana, different cryptos. And then you use the crypto to buy the NFT. So huwezi buy NFT na cash. Ukijaribu kutumia cash, itakwambia convert it to a crypto.
Crypto.
Yeah, so then lazima uongee kuhusu crypto ukianza kuongea kuhusu NFT.
Ndio ingie.
So na crypto, mtu yote amefanya IT anaweza tengeneza crypto kwa hao.
Noma sana. Ah. Hey, okay, I think tutazidi kuongea hata kama utarudi ama hata kama tunaweza do Zoom call, eh? We can do a Zoom interview.
Yeah, absolutely.
Tuzidi juu okay, kuna hii conversation nyingine ya forex trade, ambapo wasee huku wameshikisha sana. Hiyo nimesikia wasee huku hata wanafanya tu training, unasikia kuja nikufunze, unasikia watu wako tu kwa simu wakiangalia graph na nini.
Na hiyo imezidisha scamming sana sana sana.
Kuna watu na kuna scam kibao sana. So hii conversation ni refu na itabidi iendelee, man.
Yeah.
But I know your time, you had told me you need to meet some people. Na naona gedhaa ndio hiyo manze. So hey, nataka tufike hapo, but hatuwezi funga show kama hujatuambia venye tunaweza interact na content yako, wale wana watch, tunaweza interact aje na ile content una create.
Sure. So
Mi nakupata kule Instagram, I know where else are you and what is the handle?
yeah. So at the moment, niko mainly on Instagram and TikTok. My handle is Billy Ayuko Finance. Just type Billy Ayuko Finance. You'll see all of my content. My content is mainly about personal finance, which is life insurance, investing, so stocks and ETFs and index funds and bonds, budgeting, ndio nimeanza kuventure into, and then pia naongea kuhusu NFTs and crypto, and what the market is doing.
Yeah.
In fact, this week crypto has crashed. Topic for another day, but it may crash.
Yeah.
But I talk about all of that.
Nasaidia watu ku create budgets and things like that to handle your money and to use it well with a Christian perspective. Not that I push my faith on you. I just give you a perspective that is based upon Christ. So that, yeah. Billy Ayuko Finance. Boom.
Billy Ayuko Finance, manze. Alafu by the way, crypto ni pesa ukweli, eh? As in, yani unajua kuna watu husema pesa hiyo tu pesa hiyo inakuwaga wapi?
That's a robust question. Yeah. So crypto ni software yenye tumedecide that we can use it as a currency.
But it's
Okay? So here's a horrible example. A horrible example. So aka kamawe tunaweza decide, ah, hii ni pesa kuanzia saa hii saa hii. Hii nitapeleka kwa shop na nitaambia mtu wa shop hii ni kama 50 bob. So nitaambia mtu wa shop aniuzie kitu ina cost 50 bob, nimpatie hii mawe. Hiyo ndio akikubali tuta exchange.
Akikubali ndio hiyo.
Alafu yeye ataenda kwa mtu mwingine aseme hii mawe nilibuy 50 bob. To exchange kitu ndakupatia na 70 bob. Huyo mtu akikubali, si unaona imeanza kutembea na imeongeza bei.
Oh, na imeongeza bei.
Alafu sasa watu wameanza kurealize, oh, we have assigned it a value, you know? So what is it worth? Well, I'm willing to pay $50. I'm willing to pay 100. Mina will pay 50,000 shillings. So hivyo ndio watu wameassign value. Alafu inasaidia watu sana juu kama Ukraine venye wana fight, hawa print pesa saa hii na huwezi pata pesa mtaani huko juu Russians wamechukua nini na nini, watu wametoroka na pesa, but bado watu wanahitaji kutransact. Unaona, si crypto ndio hii, na hakuna mtu anairegulate, hairegulatiwi na any government.
Crypto. Yeah.
It's free flowing, it can go in and come out anytime as long as uko na wifi ama internet.
In the internet.
So hivyo ndio watu wanabuy na wana exchange, na hivyo ndio watu wana store pesa zao juu unabuy kama life savings zako zote ni kama 100,000 shillings, unabuy bitcoin ya 100,000 shillings, unanyamaza. One day weather ikikuwa mzuri, si unaenda tu na convert hizo do, na kuconvert lazima ukuwe na exchange, una connect na bank yako. So bank yako inatuma pesa kwa hiyo exchange, exchange ina make bitcoin, you store it in bitcoin. Senye unahitaji pesa, exchange sends back your bitcoin, it's exchanged into money, you withdraw it.
Ah, so exchange ni key sana, eh?
So lazima, so you have to have an exchange. In fact, watu wengi wananiulizanga kama niko Kenya naweza exchange gani. Najua moja inaitwa eToro. Na hii this is not a paid promotion. This is just what's available in Kenya.
Yeah.
Kuna Binance,
Nimechekia Binance hiyo website post, eh.
yeah, Binance.com. Yeah. I think those two ziko very popular. There's obviously a lot more.
Yeah.
Coinbase.com, I think iko available in Kenya. So hizo ni places you can buy your crypto and store it in there. It's not just buying and selling, it's also storing it in there.
Hiyo ni kama future of banking. Unacheki kama mabanks zita embrace hiyo nini?
Hiyo ndio Web3 sasa. Hiyo ndio Web3 in a nutshell.
The banks zitaanza kuongea hiyo lugha in the future, eh. Noma sana.
Absolutely.
Noma sana. So manzee, ukirudi Dallas, Texas, upatane na ule mtu wetu Chuck Norris, mbig up sana. Asante sana kwa kutake time kukaa na sisi.
Sure.
Nitazidi kukuelezea vile Murang'a kuna grow. Na tutazidi kuwasiliana pia juu ya ile maneno tunazidi kujaribu kuamsha the creative economy in Murang'a County.
Yeah.
Asante sana kwa kuwatch hii video. Naitwa Defano the Wonder Boy. I was with Billy Ayuko Finance. That's how you find him on all social media platforms, right? Asante sana. Tumeongea finance, tukaongea content, tukaongea opportunities. Manze ulisahau kurap kabisa manze. Unajua unaweza kumbuka nini, kuna song ulikuwa unaimba.
Hiyo iliisha.
Unafaa kuwaka, kuwa taa na mwanga kwa jamii.
Hiyo wata.
I remember that manze.
Unafaa kuwa taa na mwanga kwa jamii mazee.
Bado iko YouTube somewhere.
This is essentially what is happening.
Yeah.
Enlightenment.
Yeah.
Thank you very much, Billy.
Sure.
Endelea kuzidi kusukuma creative economy mahali uko. Hit subscribe and like the video. Let us know what you think in the comments below. Asante sana. God bless you.
Peace.
Wow.
Nice.